Tumekuwa tukisema burudani lipo ndani ya Azam TV na kombe la dunia linaishi ndani ya Azam TV.
Ndiyo.
They promised us 104 matches.
Ndiyo.
E bwana, hawajadanganya.
Indeed they delivered.
Hawajadanganya. Kuna mtu husema kwamba oh, kombe la dunia linapatikana, alafu kidogo kidogo
Machi 4 wanafungiwa, hakuna license, wanaacha mashabiki hawajafika kileleni. Makosa.
Karibu sana bosi.
Martin Abuya,
Asante sana, asante sana. Nimefurahi kurudi tena hapa.
GM mwenyewe.
Ndio huyo mimi.
Unasikiaje bwana ukiona king'amuzi cha Azam TV watu wanaona kweli mechi 104 za World Cup?
Tunasikia vizuri sana.
Naam.
Tulipokuja hapa kabla kombe la dunia lijaanza,
Ndio.
Naam.
tulizungumza tukasema tunaleta mechi zote 104.
Nne.
4.
Wengine hawakuamini. Sasa tumefika quarter final.
Ndio.
Timu kubwa kubwa, kumekuwa na surprises.
Naam.
Nafikiri hakuna World Cup imekuwa ya kufana sana kuliko hii.
Hii.
Tumetembea nchini kote, tumeenda mpaka Coast, tumeenda kufanya road show kila mahali.
Naam.
Watu wametupokea vizuri, decoder zimenunuliwa kwa wingi, na sio kwa sababu ya World Cup peke yake.
Ndio.
Naam.
Naam.
Kuna vitu vingine baada ya World Cup.
Au sio?
Ah, mazuri yapo.
So sisi tunaendelea kupasha watu habari kwamba Azam TV sio tu kuhusu mpira ama michezo, kuna vitu vingine.
Naam.
Yaani ile mechi ya Egypt nilikuwa nimesema tu acha nitizame kwenye Azam leo.
Bila shaka. Naam. Naam.
Kuna watu wanapiga Kiswahili mle ndani bro.
Eh? Unasema watu wana umilisi wa lugha.
Bro. Ai!
Sasa bili mia, wacha niweke hii headset kando.
Naam. Naam.
Let me introduce this young man. This is Elijah Momanyi. Huyu alikuwa first year wangu pale KIMC.
Ah, alikubuli.
Eh.
Wapi?
Eh, number 2 bro, number 2.
Nzuri.
Oh, pole bana. Elijah.
Yes.
Najua nimekuona nikafurahi sana boss wangu.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Siku nyingi tukiwa kule KMC.
Mwembere Road.
Kenya Institute of Making Celebrities.
Lakini jamaa roho safi sana huyu. Jamaa sana.
Huu ni Rosafi?
Mbaruk mwalimu.
Hey.
Na kama unashuku muulize DJ Hila.
Okay.
Shika mkono kijana na mambo yanaenda.
Eh, ila silali.
Au sio?
Kwa hiyo mwanangu unaweza tumia jina yangu kuchukua mkopo, usiogope. Elijah, wewe ni presenter pale.
Nashukuru presenter pale Azam, tunapiga ligi kuu Kenya.
Ndio. Alright.
Kwa hiyo pia baada ya hii World Cup pia msiende mbali ya msikae nje ya Azam sana kwa sababu itakaa kama wiki mbili hivi tunarejea kwenye ligi kuu Kenya, ina maana ya Kenya Premier League bado ipo ndani ya Azam, kando na kombe la dunia ambalo tumewapa, na kule tunawafanyia analysis, tunafanya kila kitu na Azam TV kwa burudani kwa wote.
Naam. Ndio. Naam.
Au sio?
Kweli.
Kubwa zaidi.
Nimeona hapa kuna kisimbuzi, nimeona kuna merchandise. Pengine Mr. Martin umekuwepo kwenye roadshow, umekuwa Kwale kwetu kule, umeenda mpaka Vanga na umeenda mpaka maeneo ya Kilifi, mlikuwa Taita na Mombasa.
Taita Taveta pale.
Labda reception iko vipi na wale ambao walimiss out wafanye nini kuweza kupata kisimbuzi cha Azam TV?
Aya, mwanzo reception ilikuwa nzuri sana.
Naam.
Naam.
Na kwa sababu kwanza especially kwa World Cup kulikuwa na commentary mara mbili. Azam Sports 2 HD ilikuwa inapeperusha kwa Kiswahili.
Naam.
Umesikia Billy akisema mambo ya Kiswahili ya kutoka kwa
Naam.
Ndio.
commentators wetu. Ya pili ilikuwa ni Azam Sports 4 ambapo tulikuwa na bado tunayo English commentary. So mtu ambaye ajui Kiswahili ama aelewe Kiswahili vizuri anafanya nini?
Naam.
Anaweza kubadilisha channel vile ambavyo anataka.
Ndio.
Tumekaribishwa vizuri. Decoder zetu bado ziko available country mzima. Tumepatia wakala wetu wote decoders wako nazo. Sasa ni watu tu watoke pale waende madukani wakanunue decoder hizo.
Au sio?
Tuko pia na watu wetu wa direct sales ambao wako kila mahali Kenya. Niambie town yote ambayo ungependa. Ni kuna mtu sasa hivi anauza decoder ya Azam. Tuko na watu wetu wa sales, tuko na watu wetu wa promotions wako kila mahali wanauza hizo decoder. Na vile ambavyo tumesema tumeongeza channel zingine nyingi nyingi ambazo kila wakati tunajaribu kuboresha lineup yetu ama package zetu ambazo tunapatiana.
Naam.
Naam.
So mtu ambaye angependa kuendelea kuona burudani baada ya World Cup, then decoder ya Azam ndio kitu ya kununua.
So it doesn't end with the World Cup.
No, it doesn't. Actually, yetu ni continuous.
All right.
Burudani for everybody all the time.
Na bado bei itakuwa ile ile 25 full kit 1000 decoder.
Bei ni ile ile. Sisi tunatakaga product yetu iwe affordable kwa kila mtu.
Naam.
Burudani for everybody, entertainment for everybody.
Everyone.
So bei itabaki pale pale, na ukinunua utapata package yetu ya free ambayo ni ile ya 400 inaitwa Azam Lite.
Au sio? Naam.
Unaanza kuangalia mara moja, lakini kama ungependa ku upgrade, kwa sababu the more unaongeza pesa pia programs zinaongezeka.
Ndio.
Kama ungependa ku upgrade, hii ni zamu yako pia, unaweza nunua alafu upgrade uone channel zingine zaidi.
All right.
Kwa mfano mipira sana sana huonekana kwenye Ya juu kuanzia 950 ambayo inaitwa Azam Plus na hii nyingine 1500 Azam Play.
Azam Play.
So inategemea mfuko wako na nini unataka kuona kwenye kingamuzi chako.
Last time tuliongea kuhusiana na local programs, tukawa tumepromise kwamba pia angalau utapata programs za hapa nchini Kenya. Sijui imefikia wapi hiyo.
Bado tunaendelea kupambana. Tunataka kuanzisha station yetu wenyewe ambayo itakuwa ni Azam kama ya Kenya hiyo. So tunazungumza na watu kadha wa kadha tuone kama tunaweza kuleta watu ambao wamesha produce program zao pamoja, watuwekee hizo nini za hapa. Sasa hii tuna moja inaitwa Cinema Zetu, lakini unapata content ambayo iko pale ndani sana sana ni content ya kutoka kwa Tanzania. Tungependa tupate content ambayo ni local, sio lazima kwa Kiswahili peke yake, tutachanganya vitu vingi, itakuwa na mziki, itakuwa na kila kitu, itakuwa ni mchanganyiko wa kila kitu. Ndio.
Lakini bora tu msiguse Bimsumi. Msiguse.
Holy Land ile.
So kila wakati tunaendelea kuboresha.
Alright.
Ndio.
Muhimu sana yani.
Momanyi, umefanya kazi mzuri sana, vijana wadogo. Nimetembea pale ofisini, nimeona presenters vijana tu chipkizi ambao wanaupiga mwingi sana. Mumefanya KPL na sasa tunafanya World Cup. Wewe, who are you rooting for?
Kombe la Dunia limekuwa na surprise nyingi. Nilikuwa na Senegal tukabanduliwa, nikahamia Cape Verde, tukabanduliwa, Sasa, nikahamia Egypt juzi karibu pressure iniue, natazama mechi dakika za jioni kana kwamba zile dakika we are cursed with the 80 minute, I don't know.
Mkabanduliwa, mkahamia Egypt.
Nadhani football ingekuwa inaisha dakika 80 Afrika
Hata tumeshinda lile kombe.
ingekuwa
Kweli. So, kwa sasa nasema ni Morocco. Sababu Morocco anapiga na Ufaransa leo na ni mechi kubwa ile. Itakuwa nyuma ya Morocco sababu ni Afrika, geographically wanasema ni Waafrika, sisi ni Waafrika. Hata kama hatutaki, tutakuwa nyuma yao. Naamini ni mechi ambayo wamekuwa na they have been timu ambayo ina uwezo intense, kila kitu, uwezo wa kushambulia, kuzuia. Kwa hiyo naamini leo watakuwa wanapiga surprise dhidi ya Ufaransa, na mechi hiyo pia itakuwa live ndani ya Azam pale Kiingereza kipo kama unataka Azam Sports 4 English, Azam Sports 2 unapata Kiswahili chako safi, commentary bora kabisa. Kwa hiyo mimi team Morocco. Wewe team gani?
Huu Mfaransa huyu.
Ngoja, tulia Bili.
Mfaransa kumbe.
Huyu Mfaransa.
Tulia Bili. Unaona vile ambavyo zile timu zote umesupport zimeenda nyumbani, hivyo ndio Morocco anaenda nyumbani. Mr. Martin Abuya, labda tukizungumzia kuhusu hii World Cup tunapokamilisha sasa, kuna wale watu ambao saizi wanauliza paybill ni gani, ni namba gani ambayo nikitaka kupigia customer care napata, niweze kama nina shida ya reconnection na shida pengine ya connection, wanafanyaje?
Paybill yetu mboga kabisa, na tunapatia wateja wetu wote.
Wacha nikwambie kisa kabla uendelee. Kuna mshabiki alinipigia simu saa 7 usiku. Nilikuwa nauliza ile paybill ya Azam ilikuwa ngapi? The only thing I was remembering ni 8 2 7, alafu inaishia hapo.
2
190.
Tusaidie.
Ndio hiyo.
Tusaidie.
Paybill ya Azam ni 827190.
All right.
Na tunatumaga messages kwa wateja wetu kuwakumbusha kwamba malipo yapo iko due. Tunatumaga message kwa wateja wetu tukiongeza program mpya. Tunatumaga message kwa wateja wetu hata kuambia tu happy World Cup day ama whatever it is. So hiyo ndio paybill namba yetu.
Alright.
So kila mtu anayo, tunatuma kwenye nini, kwenye SMS, na pia tunakuwekea kwenye screen yako na inaitwa on screen display. Tunaweka kwa on screen display. Obviously kama imedisconnectiwa hauipati, lakini kama uko active inakuonyesha hapo hapo. Namba ya simu ya kupiga kwa customer care ni 0709 844 000.
07
09 844 000.
Wacha ikae hapo, ile siku tutakuwa tunataka kuwa prank huko.
Ndio. Always tuko tayari.
Alright.
Watu wetu wa customer care wanajua kitu ambayo wanafanya.
Alright.
Tunapenda kuwapatia wateja wetu service ambayo iko hali ya juu. So hata ukifanya, hata sasa hivi ukitaka piga, hatuna kitu ya kuficha, sisi tuko very open na tuko sure utapata ile service ambayo unataka.
Asante sana.
Baada ya World Cup pia mambo ya full HD yako pale pale, hamna kushusha, sio?
Aya, sasa channel zetu za Azam TV zote huwa in HD. Azam Sports 1, sorry, Azam 1, Azam 2, Cinema Zetu, Azam Sports 1, 2, 3 and 4. Zote huwa in full HD all the time. Huwa hatubadilishi. Hiyo ndio standard yetu.
Bwana msikizaji, bwana wewe ingia kwa mtaa pale, chukua dikoda yako kwa shilingi 1000, dikoda na dishi 2500, Lipia Azam Access pale, sio ambao ni Azam Lite ambao ni 400 bob.
Azam Lite. Ndio. Actually hiyo 400 bob unapewa bure. Ukinunua unapewa bure. Sasa wewe ndio ukitaka unataka unaweza ku-upgrade.
Ku upgrade.
Hiyo ukinunua lazima upewe ndio uende utizame Azam iko na nini.
Sasa
Hata watu wa app pia.
Experience.
Hata watu wa app pia msiseme kwamba decoder peke yake. Azam Max ipo, ingia Play Store pale, unaidownload,
Kila mahali ulipo.
Upo vizuri ukiwa na simu yako, mambo yanaenda tu.
Shwari zaidi mwanangu. Shukran sana Martin kuweza kuongea nasi.
Asante sana.
Shukran sana bosi wangu Momanyi kufika studioni, au sio?
Nashukuru sana.
Kila laheri leo tutakuwa tunapigana simu usiku wote. Tuliwaambia jamaa. Manake World Cup round hii inaenda na Morocco.
Morocco.
Morocco tunachukua Guinea Wasekao. Baruk mwalimu.
Si ni wewe utawapatia concentration dakika 10 za mwisho?
Kama ni yeye sawa.
Kama ni yeye atawapatia concentration ni sawa. Lakini kama ni Ufaransa,
Cheki ikifika 80 naambia tu refa.
Maliza.